Bana, kama unavyojua maendeleo ya sayansi na teknolojia.
Mm. Mm.
Wiki ngapi kadhaa hapa tulikuwa tuna smart intelligent toilet.
Toilet. Yeah. Ile ambayo inawafanya watu wanashinda sasa hivi toilet.
Mjomba, unatamani kumiliki hiyo ndani kwako?
Wala hata sitamani kwa italeta ugomvi.
Haya, kidogo wiki ngapi hapa tulikuwa na robot inasafisha vyoo. Uliona mjomba hiyo?
Nimeona.
Mara tuna mtandao wa Threads, umejiunga?
Hapana, kule kwa kule bado natafakari. Sababu sio kila kitu kinakuja naenda. Nimejiuliza, mbona mambo ni mengi, unaweza ukashangaa ukaenda huko ndo kabaki huko.
Haya, kwa sasa tuna gari inayopaa.
Sasa hiyo mimi naweza nikapanda. Kwa Dar es Salaam hiyo inafaa sana. Kwenye foleni.
Haya bana, mamlaka inayohusika na usafirishaji nchini Marekani FAA imetoa kibali maalumu kwa kampuni changa kabisa nchini California inaitwa Alef Automotive huko California, ambayo sasa imeanza majaribio yake rasmi kabisa kujaribu gari hii inayopaa.
Yeah.
Hii gari ni tofauti kwa sababu inaweza kupaa, inatembea kwenye lami, lakini pia inaweza ikapaki.
Okay.
Naelewa mjomba? Na gari hii capacity inapaa miles 110, inatembea barabarani miles 200, lakini pia inaweza kupaa kama nilivyokuambia, na thamani yake ifikapo mwaka 2025 itauzwa dola za Kimarekani 300,000. Umeelewa?
Okay.
Ehe, dola za Kimarekani 300,000 ambayo ni sawa na milioni 727 za Kitanzania. Mjomba, milioni mia ngapi?
Milioni 27.
Milioni 727 fedha taslim za Kitanzania.
Nilijua nitaweza kuinunua. Hapa nilikuwa naenda najipatia zangu nakala yangu. Sasa mjomba, wakati mwingine na magari kama haya sio rahisi sana kuanza kufanya kazi kwenye eneo kubwa. Ndio maana hata bei yake tuchukue sasa kwenye hii context yetu ya Tanzania, unahisi watu wangapi wanaweza kuimiliki hilo gari?
Lakini sasa nikwambie kitu mjomba, hii gari mi kitu kilichonifanya kikaniwazisha.
Ha?
Hii gari ina capacity ya kubeba watu hawa wawili tu.
Alafu unainunua milioni 700.
Milioni 100.
Ah.
Lakini hii gari nikwambie mjomba, usiseme hivyo, hii gari utendi dhambi. Yaani hii gari dhambi ya uchoyo haikuhusu.
Mimi ile gari bwana.
Kwa sababu utamjibu uko wewe na mama labda, eh?
Kwanza hii gari ni anasa. Ni anasa kwa sababu ili ujue kama ni anasa, siwezi nikanunua gari hili milioni 700 alafu nikashindwa kwenda kupeleka sadaka yangu kanisani, kwa sababu kwanza linabeba watu wawili. Sio anasa hiyo. Yaani nitoe milioni 700 kubeba watu wawili.
Sasa mjomba, sikiza nikwambie.
Nataka kutoa lifti kwa watu wanne, wawili kweli.
Sasa ndio maana nimekwambia hii gari utendi dhambi, mbona unielewi?
Ni dhambi.
Utendi dhambi ya uchoyo kwa sababu gani? Wewe unaona kabisa tuko wawili, mimi na wewe tumekaa. Hata mtu akikuomba lift huwezi sema hamna nafasi, gari imejaa.
Sasa mjomba, hiyo ndio dhambi ya uchoyo.
Sio dhambi ya uchoyo kwa sababu gari ina capacity ya watu wawili.
Haiwezekani ununue gari ambalo litabeba watu wawili tu. Tunataka kwenda mahali, labda kuna magari matatu, mengine yamebeba watu, wamebaki watu wanne. Wewe unachukua watu wawili, kuna wawili wanabaki. Yaani gari la milioni 700 ambalo lingenunua gari hata 20.
Sasa ndo wewe mimi hujanielewa. Mimi nimesema mjomba tuelewane.
Mimi ni uchoyo kubeba watu wawili.
Mimi sio uchoyo. Mimi yaani hii gari hautendi dhambi ya uchoyo.
Ni gari, ni dhambi
Hautendi dhambi ya uchoyo kwa sababu gani? Uchoyo ni kwamba gari yako ina capacity ya kubeba watu watano, lakini nyewe mmekaa wawili, mtu anakuja unamnyima. Sasa hii gari wewe labda uko na mama pale au uko na girlfriend wako, huwezi kutenda dhambi ya uchoyo kwa sababu gari tayari inaonekana ina capacity ya kubeba watu wawili. Uchoyo unatoka wapi? Akae wapi? Kwenye tairi?
Hata kitendo cha gari hilo kuuzwa milioni 700 na kubeba watu wawili ni uchoyo na ni dhambi kubwa.
Basi bwana, haya, mimi naona tutamalizana na huu mjadala. Kwa hiyo mamlaka ya mambo ya ardhi nchini Marekani imesema kwamba kwanza gari hii itaanza kufanyika majaribio kwenye low speed, itakaa kwanza kwenye low speed vehicle ambayo sasa itakuwa haitakuwa na uwezo wa kutembea zaidi ya kilomita 25, umenielewa?
Okay.
Kwa saa. Na dereva endapo atataka kuongeza speed atatakiwa kupaa.
Okay.
Umeelewa mjomba?
Okay. Inabidi akitaka kuongeza speed inabidi apae.
Itabidi apaa, yani haitaweza kutembea zaidi ya kilomita 25 kwa saa. Umenipata hapo eh?
Lakini hiyo wanaendesha marubani, sio hizi leseni za kuendesha lift.
Hata wewe unaendesha.
Sasa inapaa ukisha na nini mambo ya aviation hayo. Lazima wewe umesomea kidogo aviation.
Inabidi nikununulie mjomba utukutoe ushamba.
Siwezi kuendesha.
Hizi ile sisi tunaendesha Alphard, tunaendesha nini? Hiyo unaendesha.
Na gari hii imeanza kutengenezwa.
Hiyo hata Joshua hiyo haendeshi hiyo. Sasa ukishapaa unaachia usukani.
Mimi sijasema.
Kijana wangu Joshua haendeshi hiyo. Unaona? Inapaa mambo ya aviation, mambo ya kina Eneus hayo. Unaona? Aviation ni mambo ya ndege hayo.
Halo.
Halo?
Habari?
Vizuri.
Naongea na napiga simu kutoka wapi? Ah, kakata. Umeelewa sasa mjomba? Kwa hii gari bwana, mimi kilichonifurahisha sasa.
Mambo ya aviation.
Hii gari imeanza kutengenezwa tangu mwaka 2015.
Okay.
Na hii gari imeanza kutengenezwa na marafiki wanne, yani marafiki wanne ambao walikuwa inspired na mambo ya walivyoona gari ya kwanza kabisa kutoka. Maanake hii sio gari ya kwanza kutoka kupaa, lakini kwa sababu ni ya tofauti, kwa sababu ina features zote tatu. Inaweza ikapaki, inaweza ikapaa, inaweza ikatembea barabarani, umeelewa? Ehe, sasa marafiki hawa wakajiunga pamoja na wakaanza teknolojia hiyo ya kutengeneza gari hili. Question, mimi kilichonisumbua sana kwenye akili yangu ni kwamba wewe marafiki zako ni kina nani?
Sasa
Tuna marafiki wanne ambao wamekuwa motivated wakakaa pamoja wakainnovate gari. Wewe marafiki zako ni kina nani?
unataka kujua mimi na marafiki very smart na tuna innovation yetu tunakuja nayo hivi punde. Tulia, tuna innovation sisi, mimi na marafiki zangu tunakuja nayo.
Au marafiki zako ni wakupigiana, wewe tatu kwenye juisi za miwa?
Hiyo ni swala kweli la kujifunza, kwa sababu kikweli kama unaweza kama marafiki wakafanya kitu productive kama hicho, kwa kweli lazima uangalie cycle yako na utoe vijana wa hovyo. Angalau basi muwe vijana ambao mnashauriana tukalime hata mashamba kwa kweli.
Kwa kweli.
Yeah, kama kuna mtu hapa inawezekana ana mchango.
Hello?
Habari ya saizi.
Salama tu, naongea na napiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Hosea Faida kutoka Kigoma Kasulu.
Karibu sana kutoka Kigoma.
Ya, mimi napenda kuchangia hiyo mada iliyoko mezani.
Karibu sana.
Sasa hii mada ninayoiona hapo kuhusiana na hiyo gari, hiyo gari ukiinunua inakuhusu wewe na Bwana,
Wewe na
lakini wengine inatakiwa uwe na gari zingine tu za watakazokuwa wanatembelea wengine, maana kama una gari mbili za kutembelea watakuwa wanaingia kwenye gari zingine, lakini hii ni bibi na bwana.
yaani wewe ni mke na mme.
Ah.
Watu wangu wa Kasulu bwana.
Sasa si ndio maana nasema mtendi dhambi ya uchoyo. Umekubaliana na mimi sasa?
Hiyo ndio uchoyo.
Ni uchoyo hiyo bwana Hosea, yaani unanunua gari milioni 700 mnapanda wawili.
Mnapanda wawili.
Wewe unaona ni sawa hiyo kweli?
Mimi nakubaliana na hiyo bwana.
Kwa nini msinunue ST za kijiji kizima kwa hiyo milioni 700 kila mtu kampa gari?
Bwana, sio bodaboda. Hiyo sio bodaboda. Yaani umenunua pia kumiliki kina mke.
Hebu umesema huko Kasulu sehemu gani? Huko Kasulu sehemu gani huko Kigoma?
Nipo Kigoma Kasulu Mvugwe.
Ah, Mvugwe.
Ndio.
Ah.
Haya, karibu sana. Naona Muha mwenzio hapa anatamani kweli kujua, eh?
Lazima tujue.
Karibu sana.